Tuweze kupata ombi, tuweze kupata ombi ili tuweze kuendelea. Tunaomba. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu ya kutupatia nafasi nyingine ili tuweze kuendelea mbele na kujifundisha neno lako. Tunaomba uweze kunena nasi, utuongoze mwanzo na mwisho, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Na shukuru Mungu wetu asubuhi ya leo kwa sababu ya nafasi nyingine nzuri ambayo ametupatia ili tuweze kuendelea mbele na kujifundisha neno lake, na sana sana katika kipindi hiki cha roho ya unabii, katika kipindi hiki cha roho ya unabii. Na kwa sababu hiyo, mahala popote ambapo tulipo, nazidi kuwakaribisha kila mmoja ili tuweze kuendelea kutazama na kufikiria ni yapi ambayo Mungu wetu anataka kutunenea mchana na asubuhi ya leo. Na kwa sababu tayari tumeshaomba, msomaji wangu naomba unisomee wa kwanza 4:7, barua ambayo iliandikiwa watu wote na Petero. Barua ya kwanza 4:7 ambayo Petero aliandikia watu wote. Mwalimu wangu, kama umefika pale, wa Petero ina 4:7 inasemaje?
Waraka wa kwanza wa Petro 4:7. Biblia inasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia,
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili mkikesha katika sala.
basi iweni na akili mkikesha katika sala.
Asante sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia sana. Tuwe na akili tukikesha katika sala, tukikesha katika sala. Na ndio sababu tunaendelea mbele na kujifundisha neno la Mungu, sana sana mambo ambayo yaliweza kutabiriwa na dada Ellen G. White, ambayo sisi kama walinzi neno la Mungu linatuelekeza na yanatuonyesha ya kwamba tunaishi ukingoni mwa safari yetu, na ya kwamba mambo yote inafika mwisho, na ya kwamba hatuna wakati wa kupoteza, hatuna wakati wa kupoteza. Na kwa sababu hiyo kuna yale matukio ambayo yalinenwa sana ndani ya Biblia na ndani ya roho ya unabii, na ambayo sisi wote kama walinzi tunafaa kuyafikiria na kufikiria ni jambo lipi linafanyika na ni jambo lipi linakuja na ni jambo lipi litafuata nini. Kumbuka asubuhi hii tunasoma roho ya unabii na sio Bible prophecy. Bible prophecy tutakuwa nayo jioni, na saa hii tuko na spirit of prophecy asubuhi ya leo. Na kuna yale maneno ambayo yalinenwa na kwa roho ya unabii na hata pia ndani ya Biblia yapo. Tunapoyachunguza yanatuonyesha ya kwamba kwa kweli tuko katika mwisho wa mambo. Mwalimu wangu, 8:20 nabii Isaya anasema tuweze kuchunguza mambo fulani ndani ya maandiko matakatifu.
Na 8
20 nabii Isaya
8:22
anasema namna gani mwalimu wangu?
Biblia inasema, nao wataiangalia nchi.
Inasema Isaya 20 mstari wa Isaya 8 aya yake ya 20.
Ya 20 inasema, na waenende kwa sheria na ushuhuda.
Ehe. Sasa mwalimu, sasa umesoma. Na waenende kwa sheria na ushuhuda.
Na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
Ndiyo, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao kwao hapana asubuhi.
bila shaka kwao hapana asubuhi.
Waenende kwa sheria na kwa ushuhuda. Tukachunguze ndani ya Biblia na ndani ya maandiko, ili watu wa Mungu wasije wakabaki katika giza. Na ndio sababu kanisa la Mungu, Mungu wetu ametupatia roho ya unabii ili tusije hata mmoja wetu akakaa katika kuchanganyikiwa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu Petero alisema tuko na lile neno la unabii, na hili neno la unabii litatuongoza mpaka nyota ya asubuhi izuke mioyoni. Na tuliposoma 22:16 kitabu cha Ufunuo kikatuambia nyota ya asubuhi Yesu Kristo. Sasa ukisoma Petero wa pili 1:19, Petero anatunenea, anatuambia ya kwamba tuko na neno la unabii na hatuwezi kuenenda katika giza. Mwalimu wangu changamka pale.
Naam, Petero wa pili 1:19 Biblia inasema, nasi tuna lile neno la unabii
Inasemaje? Kwa 1:19 mwalimu. Inasema nasi tuko na lile neno la unabii, na lile neno la unabii liko imara, ambalo tukiliangalia
lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza,
ni taa ing'aayo mahali ambapo tunaona giza. Neno la mwalimu simama.
mwafanya vyema.
Neno la unabii linatumulikia mahali ambapo hatuoni vizuri, ni kama taa ing'aayo mahali palipo na giza. Saa hii nikiangalia mahali nilipo, kumewekwa taa upande huu, kumewekwa taa upande huu, inamulika hapa, inamulika hapa, ili aliye hapa aweze kuonekana vizuri. Sasa neno la Mungu linasema ya kwamba tukiliangalia neno la unabii linatumulikia mbele, linatumulikia nyuma, linatumulikia upande, linatumulikia upande. Neno roho ya unabii inatumulikia, hata kama watu wameikataa roho ya unabii. Watu wanashikana roho ya unabii mahali wanataka kushika, lakini mahali ambapo inasema penye mtu anataka, anasema sio lazima, tunaishi na culture. Culture ya leo haikubaliwi. Lakini mahali ambapo unataka roho ya unabii kufeve, hapo unashika. Lakini mahali ambapo inakuonya, hapo unakataa. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba tuko na lile neno la unabii ambalo ni imara. Mwalimu wangu, sasa teremka na maandiko.
Inasema mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka
Inasema tunafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu.
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Sikule kanisa la Mungu, neno la unabii tukapewa, roho ya unabii tukapewa, ili hili neno ama huyu roho wa unabii atuongoze. Sasa kanisa la Mungu, kuna kitu ambacho nataka uweze kuandika pale. Nataka uone ni kwa nini roho wa Mungu na roho wa unabii anatumulikia sisi tusiende katika giza. Sasa ndani ya kitabu chako nataka uandike maneno yafuatayo machache ambayo nataka uweze kuandika pale kwa kitabu, kisha nitakwambia kwa sababu gani. Katika kitabu chako andika close of probation. Andika pale close of probation. Close of probation. Close of probation. Close of probation, ama kufungwa kwa mlango wa rehema. Close of probation. Naamini umeshamaliza kuandika close of probation. Kwa kitabu chako andika Sunday law. Namba 2, andika Sunday law. Nataka tuweze kuona jinsi gani roho ya unabii inatumulikia. Andika Sunday law. Sunday law. Sunday law. Na mimi nimeshamaliza kuandika Sunday law. Kwa kitabu chako andika 7 last plagues, mapigo 7. 7 last plagues kwa kitabu chako. Andika 7 last plagues. 7 last plagues. Na mimi nimeshamaliza kuandika 7 last plagues. Kwa kitabu chako nataka uandike shaking. Shaking. Andika shaking. Andika shaking pale. Andika shaking. Hizi ni terminology ambazo tumezoea kuzisikia hapa tangu tuamini kanisa la Waadventista wa Sabato. Haya, ukimaliza shaking niandikie times of Jacob's trouble. Times of Jacob's trouble, ama nyakati za shida za Yakobo. Nitakwambia ni kwa sababu gani nimekuambia uweze kuandika haya, times of Jacob's trouble. Naamini tayari nimeshamaliza times of Jacob's trouble. Andika loud cry. Loud cry. Andika loud cry pale. Loud cry uandike pale. Loud cry uandike pale. Loud cry. Ukimaliza loud cry andika latter rain. Latter rain. Andika latter rain.
Rain, latter rain, latter rain. Ukimaliza latter rain, andika seal of God, seal, seal of God, muhuri wa Mungu, seal of God, muhuri wa Mungu, seal of God. Ukimaliza kuandika seal of God, nataka uniandikie death decree, death decree, death decree, death decree, death decree, death decree. Asante sana, naamini ya kwamba umeweza kumaliza. Sasa nataka kila mtu aangalie matukio hayo yote, hizo events zote venye umeweza kuzinakili. Sasa naomba mtu mmoja ama wawili mwenye ako na ujasiri aweze kusimama kulingana na venye tumeishi hapa na tumesomasoma na kuelewa kwako, utuelezee kulingana na wewe, unaona kati ya hizo events umenakili kwa kitabu ni gani inatangulia na ni gani itakuwa ya mwisho. Angalia hizo events. Neno la Mungu linasema tuko na Roho wa Mungu ambaye atatuongoza mpaka mwisho, mpaka mwisho, na hatutaenenda katika giza. Sasa naamini wengi wetu hapa tumekuwa ndani ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato zaidi ya miaka hata 10. Kama mimi nimezidi miaka 7 na wengine si tumeendelea sana. Sasa kwa sababu umeshayaangalia, naomba mwalimu wangu msomi, ama kama kuna mikrofoni nyingine ipewe, iende pale nyuma. Alafu mtu mmoja wa kwanza ainue mkono juu. Sio mtihani hapa, si ati unajua kila kitu, ni kusaidiana tunasaidiana, ni kusoma tunasoma. Event hii itakuwa ya kwanza, kisha hii itafuata, kisha hii itafuata. Na si lazima mawazo yetu yote iwe the same. Na si lazima mawazo yetu yote ipingane. Nani atakuwa wa kwanza kutuelezea? Yes, na sina dakika nyingi. Nataka tu watu kama wawili ama watatu. Wa kwanza ni nani? Walinzi. Mtu wa kwanza. Kuna mkono kweli naona? Mkono wa kwanza. Mkono wa kwanza. Kuna mkono wa pasta? Aya, nasikia kuna mkono pale nyuma. Aya, nani atapeleka mic kwa dada yetu pale aweze kutuelezea na iandamane microphone na sanitizer, alafu dada yetu aweze kutuelezea. Ama kama unaweza sister, unaweza kuja hapa mbele. Unaweza kuja hapa mbele kama utaweza kuja na kitabu ama mahala ambapo umeweza kunakili haraka haraka, kuja tu ujaribu kuelezea. Si ati lazima uwe unajua, unaweza kulingana na venye umekuwa ukisikia. Sasa kanisa la Mungu, si bure neno la Mungu linasema tuko na hili neno la unabii. Na jambo la kushangaza ni kwamba mambo mengi sana kama mambo kama haya ni vigumu uyakute yakifundishwa kanisani, hata hapa kanisani. Na mimi nilikuwa ninashindwa ni kwa sababu gani, sijui ni kwa nini. Sometimes unaweza kuta hata kama wachungaji na wazee wa makanisa huwa wanatupea programs, wanatuambia sababu fulani ni ya spirit of prophecy, lakini maybe unaweza kuta mahali mahali mambo kama haya watu hawadigi deep. Mwalimu wangu, naomba tuende moja kwa moja katika Habakuki 2:2-3. Je, wakati Mungu alikuwa ananena na nabii Habakuki, ilikuwa inafaa idhihirike wazi na mambo haya yaweze kueleweka wazi, ama ilikuwa iwe ni kana kwamba ni kitu ambacho kimefichika?
Habakuki
2:2-3, mwalimu wangu, inasema namna gani?
2:2-3. Biblia inasema, Bwana akamjibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe kasi sana katika vibao,
Inasema Bwana akanijibu akasema, iandike jozi na ukaifanye ionekane sawa katika vibao, ili aisomaye,
ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
anayekimbia aisome kama maji.
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Maana jozi hii bado ni ya wakati ulioamriwa. Twende mwalimu.
Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo.
Inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo.
Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja.
Ijapokawia ingojee. Unaona, kumbe hii jozi, events and their order, hata Mengine yamekawia, bado yanakuja, yanatukia na tutayaona kwa wakati wake utakapofika na wakati wake ulioamriwa. Na kwa hivyo, ndugu na dada, nataka tuweze siku ya leo na kesho, Mungu akinijalia, tuweze kuingia moja kwa moja ili usiwahi kuwa katika giza tena, na mimi na wewe kama mlinzi tuweze kufahamu mambo haya yanafuatana namna gani. Kwa sababu gani? Ukichunguza sana utakuja kukuta jinsi ambavyo Mungu alimwonyesha dada Ellen G. White yale mambo ambayo watu walinzi tunafaa kuyachunguza sana. Anasema hivi katika the book The Great Controversy page 594 paragraph 1. Anasema hivi Sister White, so in the prophecies the future is open before us as plainly as it was opened to the disciples by the words of Christ. The events connected with the close of probation and the work of preparation for the time of trouble are clearly presented. But multitudes have no more understanding of these important truths than if they had never been revealed. Anasema matukio yatakayotukia katika siku za mwisho yameweza kuwekwa wazi mbele yetu kama jinsi ilivyokuwa imewekwa wazi mbele za mitume, lakini watu wengi sana hawana ufahamu wa mambo haya ama ya ukweli huu, hawana ufahamu. Anasema watu wengi hatujaelewa mambo haya, ni kana kwamba hayajawahi dhihirishwa, lakini nabii wa Mungu anatuambia ya kwamba haya mambo yameshawahi dhihirishwa. Na tena anasema hivi, kama kuna jambo ambalo tunafaa kulitilia maanani, sikiza venye roho ya unabii inasema, Spirit of Prophecy. Mungu alimwonyesha Sister Ellen G. White katika kitabu kinaitwa Testimonies to the Church volume 6 page 128 paragraph 2, anasema hivi, they should know the things that will come to pass before the closing up of the world's history. These things concern our eternal welfare, and the teachers and the students should give more attention to them. Mungu alionyesha Ellen G. White akamwambia haya mambo kuhusiana na matukio haya siku za mwisho ni ya umuhimu sana, kwa sababu ni concern ya our eternal welfare. Na akasema walimu wale ambao tunafundisha na wanafunzi wale ambao tunasoma, tunafaa ku give more attention to this. Lakini kama kuna kitu ambacho shetani anakuja anahalalisha ni roho ya unabii. Anaihalalisha tu. Anakuja anasema hapana, haifai, roho ya unabii sijui ni nini, sijui roho ya unabii, sijui kawa, sijui kaenda. Lakini Mungu alionyesha Ellen G. White ya kwamba tunafaa kuelewa mambo haya na tunafaa kufahamu mambo haya iko namna gani na mambo haya inanena namna gani. Kuna matukio ambayo yalikuwa yanatukia mpaka nyakati za Danieli, na hata yeye Danieli hakuwa anayaelewa vizuri. Mwalimu wangu, ukisoma kitabu cha Danieli 12 mstari wa 8, Danieli anasema kuna mambo alikuwa anayaona lakini hakuwa anayaelewa.
Naam. Biblia
Anasema namna gani mwalimu? 12:8 kitabu cha nabii Danieli anasemaje?
inasema, nami nikasikia, lakini sikuelewa.
Nikasikia. Si unaona kuna mambo, mwalimu simama, kuna mambo Danieli alikuwa anaona na kisha hakuwa anapata ufahamu.
Ndipo
Alafu mwalimu teremka na maandiko.
nikasema, Ee Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje?
Ndipo nikasema, ee Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwa aje? Kwa hivyo sio mimi na wewe wa kwanza, mpaka manabii ndani ya Biblia walikuwa wanaona mambo na wanakosa kuyaelewa. Sasa kuhusiana na haya matukio, uone jinsi Mungu wetu alivyo mwema. Wakati matukio haya yote tunayasoma, Mungu alionyesha Sister Ellen White haya mambo yote yakipangana, hii inafuatwa na hii, hii inafuatwa na hii, hii inafuatwa na hii. Ukisoma Early Writings page 41 paragraph 2 anasema, I saw that the powers of earth are now being shaken and that events come in order. Alionyeshwa nguvu za mbingu zikitikisika na kisha ama zikitikiswa, na kisha akaona events zikifuatana, hii inafuatwa na hii, hii Inafuatwa na hii, hii inafuatwa na hii, ili mlinzi asije akawa katika giza. Na ndio sababu unaona umuhimu na ni jinsi gani tunafaa kuwa tunasoma mara mingi na tunatilia maanani vitabu vya roho ya unabii. Sasa mimi nataka tuulize kwa jicho la Spirit of Prophecy na pia kwa neno la Mungu la Biblia. Kabla ya haya matukio ambayo umenakili na nimenakili kwa kitabu changu yaanze kutukia, Mungu alionyesha Sister White ni mambo yapi ambayo yatatangulia haya. Ni jambo lipi ambalo linatokea saa hii wakati ambao mimi na wewe tumesimama hapa? Ni mambo yapi tunaona, na ili tunapoyaona tujue haya mambo umenakili pale imekaribia sana kuanza kutimia. Twende kwa kitabu kinaitwa Messages to Young People. Sasa tunachangamka na vitabu vya Spirit of Prophecy. Messages to Young People, page 89, paragraph 2. Anasema hivi, nabii anasema, the tempest is coming and we must get ready for its fury by having repentance toward God and faith toward our Lord Jesus Christ. The Lord will arise to shake terribly the earth. We shall see, sasa sikiza, we shall see troubles on all sides. Thousands of ships will be hurled into the depths of the sea. Navies will go down and human lives will be sacrificed by millions. Fires will break out unexpectedly, and no human effort will be able to quench them. The palaces of earth will be swept away in the fury of the flames. Disasters by rail will become more and more frequent. Confusion, corrosion, and death without a moment's warning will occur on the great times of on the great lines of travel. The end is near. Probation is closing. Oh, let us seek God while he may be found. Call upon him while he is near. Nabii wa Mungu anasema ya kwamba jambo la kwanza, kuna matukio ambayo tutakayoyaona yatakayofanya tuelewe mambo haya yanataka kuanza kufanyika. Jambo la kwanza, tutaanza kuona shida na matatizo kila mahali, shida manyumbani, matatizo, watu wanauana, ajali za barabara, haya mioto ikishipuka-shipuka, miporomoko ya ardhi, manyumba yakibomoka, landslides, earthquakes. Anasema tutakapokuwa tunaona mambo haya, pandemics, mambo haya yote tutakapokuwa tunayaona, tujue ya kwamba tumesimama katika mwisho ama mwanzo wa siku za mwisho. Haya mambo yote nabii Mungu alionyesha Ellen White yatatukia. Na ukitaka kujua ya kwamba roho ya unabii ni ya ukweli na ni ya hakika, na mimi sina shaka nayo, nataka uone mambo haya jinsi ambavyo Yesu alikuwa amesema pia yatatukia. Mwalimu wangu 21:11 kitabu cha Injili ya Luka.
Na
Sasa nataka uone jinsi ambavyo nabii anaelezea na Yesu alikuwa ameelezea, akasema mambo haya itakuwepo, tutayaona. Distress of nations with perplexity. Mwalimu wangu soma 21:11 kitabu cha Injili ya Luka.
kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi
Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali.
na njaa ya tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha
Tuendelee mwalimu wangu.
na ishara kuu kutoka mbinguni.
Na ishara kuu kutoka mbinguni. Kumbe Yesu anasema tutasikia mambo ya tauni, mambo ya njaa, pandemics kama hizo ambazo tunaona. Mambo haya yote Yesu alitaja akasema tutayaona siku za mwisho. Ukisoma kitabu kinaitwa Welfare Ministry page 136 paragraph 5, Sister White anasema the judgments of God are in the land, the wars and rumors of wars, the destruction by fire and flood. Say clearly that the time of trouble, which is to increase unto the end, is very near at hand. We have no time to lose. The world is stirred with the spirit of war. The prophecies of the 11th of Daniel have almost reached their final fulfillment. Ya kwamba mambo haya yote ambayo tunazidi kuona leo, wakati tunaona floods, wakati tunaona mioto, Joeli 1:19 na 20, Nabii Yoeli alionyeshwa mambo yale yale, mambo ya mioto, mambo ya pestilences, mambo haya yote yalikuwa yametabiriwa. Kwa hivyo yale ambayo Nabii Ellen White alisema ya kwamba yatatukia, signs of the times, hakika ndugu zangu wapendwa, tunazidi kuyaona, na ndio sababu unaona changamoto ambazo watu wanazikamata siku ya leo, kama haya unaona yanaitwa ya climate change. Tulikuwa tunaongea hapa ndani ya ofisi ya mchungaji tukiwa na Elda tunasemezana, hakuna wakati kumekuwa na climate change kama wakati wetu. Ulimwengu mzima unalia climate change, na watu wanashindwa ni kitu gani kinafanyika. Wakati huu unaona kuna baridi, teremka mahali kunaitwa na Rugoho, sio nchi za ng'ambo, hapa kwetu nchini Kenya. Nilienda pale nikashangaa, pale hakuna kutoka Disemba mvua ilinyesha jana, ila mahindi yote walikuwa wamepanda na ile nini zao zote walikuwa wamepanda, kamvua kalinyesha ya rasharasha kadogo kadogo, alafu zikakauka zote, mashamba yakabaki yakiwa yamekauka. Hata saa hii kunanyesha, kama Mungu atawajalia kunyesha pande ya kwao, hawataweza kufanya lolote unless wapande, mvua inyeshe, chakula kimee. Since January mpaka leo, climate change. Na hivyo ndivyo kwetu Nyandarua kulikuwa Nyandarua North juzi. Tumekaa pale wakati huu tunaongea na wewe, ndio wakati mahindi ya kwetu sasa imeanza kuchipua nini tutoto, ndio wakati sasa inaonekana inachipua chipua tutoto, imekaa imekuwa kubwa. Na saa hiyo kunaenda hivyo, enda pande za Murang'a wanavuna mara ya pili. Climate change. Nilikuwa Murang'a makambi, wananiambia huu ni mwaka wa pili wanavuna, hata kama mavuno yao bado sio kama yenye walikuwa wamevuna mwanzo. Climate change inafanya ulimwengu mzima ulie, na ndio sababu nasikia mpaka chama cha UN ama nchi zote ambazo ni za United Nations wanakutana Glasgow, United Kingdom, mwezi wa Novemba kwa sababu ya kuongelelea kitu kinaitwa climate change. Naye kiongozi wa dini Papa Francis akasema katika dini za Ulaya nao wanaweza kuunganika Septemba 21 ili waweze kuwa na kitu kinaitwa common good, kwa sababu ya mwanadamu wawe na siku moja ya maombi inaitwa Universal Climate Sunday. Mambo tunayaona, mambo mengi yalikuwa yametabiriwa, mengine tunazidi kuona kwa macho ya unabii. Kanisa la Mungu, watu hawajui ni jambo lipi linafanyika. Watu wanaendelea kuuana. Ugaidi umekuwa ni mwingi, wizi umekuwa ni mwingi, mauano ya kifamilia. Ndugu zangu wapendwa, familia sasa zimekuwa kana kwamba ni kagereza kengine kamauti, ni kama dungeons of death, kama zenye zilikuwa kwenye nyakati za Roman Empire. Mume na mke wanakaa kwa nyumba, wanashare nyumba, ni mahousemate, ni maroommate. Familia zimeharibika, watu wanachinjana ovyo, watu hawajui jambo lipi linafanyika. Leo hii nilikuwa ninasoma soma hapa nikiwa hapa ndani, ninasikia jana ati pale Nakuru dume moja limeua mke wake, wamekaa na yeye miaka 3, ameenda akachinja mke wake kinyama, anamchinja mbele ya watoto wake wawili, katoto kamoja ka miaka 10 na kengine ka miezi 4. Anachinja mke wake na kisha anafukia watoto pale ndani, wanakaa na maiti ya mama yao, walionekana jana. You can't imagine. Haya mambo yote yalitabiriwa, roho ya unabii ikatabiri, na Yesu Kristo akasema mambo haya tutayaona, kanisa la Mungu. Na ndio sababu nasikia tunaambiwa we have no time to lose. Wakati umefika sasa wetu wa kusimama kutoka kutangaza neno. Tunajenga makanisa mazuri, ni sawa. Ellen White anasema ni ishara ya watu ambao wametuzingira kuona ukweli wa Sabato, sawa. Tunatoa tithe and offering, sawa. Tunakuja kanisa kila Sabato, sawa. Lakini wakati umefika sasa tunapofanya haya yote tutilie maanani kuliko kitu kingine chochote, kutoka kwenda kupeleka neno kwa ulimwengu ambao umetuzingira. I will go. Ndugu zangu na dada zangu wapendwa, wakati mambo haya yote tunayaona kama jinsi ambavyo yametabiriwa pale, inatuwekea mwanzo ya kwamba matukio haya yote ambayo umenakili kwa kitabu chako yanakuja kutukia hivi karibuni. We have no time to lose. Na ningependa tuweze kuona kama ni kweli hii ni Akasema ya kwamba mambo haya yote tutayaona, na siku mpaka hapa Kiambu, si hii ya juzi, hata sifikiri kama wamemaliza. Hii imefanyika hapa kwenu Kiambu Gachie, hii ya Gachie, hii ya Gachie, hii ya Gachie. Hata nafikiri hii imebomoka tukiwa hapa, hii imefanyika tukiwa hapa, hii si imefanyika tukiwa hapa kwa makambi, tunaendelea. Tazama wapendwa, mambo yanaendelea kufanyika. We have no time to lose. Landslide. Tazama muone, nyumba inabomoka, inaua watu, wengine wanavuja vunjwa. Landslides. Hii imefanyika hapa Kiambu. Siku ile Yesu anasema tuko na macho ya kuona, hii imefanyika. Hata sijui kama siku tatu zimeisha. Mwalimu wangu 13, 16, 17 Injili ya Mathayo, soma pale.
Naam.
We have no time to lose. Mambo ambayo yalitabiriwa tunayaona kwa macho yetu, kanisa la Mungu.
13.
13, 16, 17 Injili ya Mathayo inasemaje?
Biblia inasema, lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia.
Heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia.
Kwa maana mimi nawaambieni, manabii wengi na wenye haki watalitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia myasikiayo ninyi,
Kwa maana nawaambieni, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona nyinyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi.
wasiyasikie.
Mwalimu fikisha pale. Ndugu zangu wapendwa, sisi tuko na macho. Wale watu ambao wanatazama magazeti na wale ambao wanasikiza taarifa za habari wanafahamu ni kitu gani kinafanyika katika ulimwengu, lakini wasomi wa unabii na watafiti wa maandiko wanajua ni kwa sababu gani. Hiyo ndio tofauti. Wale watu wote wanasoma magazeti kule na wanasoma wana taarifa za habari wanajua ulimwengu unaenda namna gani, lakini walinzi wanaoingia deep ndani ya Biblia wanafahamu ni kwa sababu gani. We have no time to lose. Hatuna muda wa kupoteza. Muda tulio nao kanisa la Mungu ni kwa kutilia maanani kazi ya Mungu. Na ndio sababu unaona mpaka siku hizi za mwisho Mungu amechukua watu ndani ya kanisa lake ambao mtu anajitokeza akiwa mtu mmoja, anaenda kwa wachungaji wetu, anawaambia mchungaji, mimi nimeamua kusimamia kazi ya Mungu peke yangu nitahubiri. Unasikia watu wanatokea, wanaenda, wanaomba barua, wanaenda, wanahubiri hapa na pale, wanang'eng'ana, wanang'eng'ana. We have no time to lose. Mambo mengi sana tumejifanyia na mambo mengi sana tunaendelea kufanya. Sasa wakati umefika kanisa la Mungu, tufikirie tunafaa kufanya nini ili kazi ya Mungu iweze kuendelea. Na huku Kikuyuni hatujahubiri. Usidanganywe na mtu Kikuyuni tumehubiri. Enda pande za Mukurweini. Nilienda pale nikashangaa, nilikuwa huko nafanya nahubiri juzi. Mukurweini Sabbath school moja ikiwa hapa, ili uende Sabbath school ya pili utaenda na shilingi 350 na gari. Na ni kwa mchungaji mmoja. Kutoka Sabbath school hii aende Sabbath school, kutoka Tharaka kwenda Sabbath school yake nyingine huko inaitwa Muthũthini, kama 400 utabakisha kwenda na 400 kurudi, na ni district ya pastor mmoja. Alafu tunasema ati sisi tunasubiri Yesu aje. Tunatamani Yesu aje. Anakuja kufanya nini na hakuna kazi tumefanya? Ili hali matukio yote kanisa la Mungu tunayaona yanafanyika. Na sisi ndio walinzi, na wale watu wako pale nje wanatuuliza, walinzi, usiku umefika wapi? Kanisa la Mungu, mimi Brother Muthama, ni nini ninafanya? Kazi gani ninafanya? Siku ile Mungu anasema ya kwamba wale watu wanatamani kuja kwa Yesu, itakuwa ni kilio tu. Unajua wakati tunapohubiri hapa, tunahubiria wale watu wako kule nje, kana kwamba ndio watakuwa wanalia, sisi tutakuwa tunacheka walinzi. Wapi? Kama kuna watu watakuwa wanaugua kilio, ni mimi mlinzi na wewe. Kwa sababu kazi ambayo tulikuwa tunafaa kufanya hatukufanya, tuliketi hapo. Tunakuja hapa, wachungaji wanatulisha, wazee wa kanisa wanatulisha, tunaenda biashara zetu, tunarudi hapa kanisani, mioyo inazidi kuangamia, na sisi ndio tunaulizwa, mlinzi, habari gani za usiku? Mlinzi hana habari, alilala kitambo, anamsubiri Yesu aje. Sasa Yesu anasema hiyo siku ya kuja kwake itakuwa ni kilio na maombolezo. Mwalimu wangu, Amosi 5:18 mpaka 20, soma 5:18 mpaka 20.
Naam. Amosi 5:20.
Inasemaje mwalimu wangu?
Biblia inasema, ole wenu ninyi mnayoitamani siku ya Bwana,
Inasemaje? Ole wenu mnaoitamani siku ya Bwana,
kwani kuitamani siku ya Bwana
kwani kutamani siku ya Bwana
ni giza.
Na hata hakuna Mungu hapo.
19.
Endelea mwalimu.
Ni kama mtu aliyekimbia simba
Ni kama mtu aliyekimbia simba akakutana na dubu, au akiingia katika nyumba
akakutana na dubu, au aliingia katika nyumba akaugemeza mkono wake,
akaegemeza mkono wake juu ya ukuta,
nyoka akamuuma.
nyoka. Sasa hiyo ni siku gani tunatamani ikuje? Inakaa aje? Ati siku inakaa kama mtu anafukuzwa na simba anakutana na dubu, akirudi kwa nyumba anakutana na pepo juu ya ukuta. Sasa hiyo ni siku ambayo tunatamani inakaa namna gani? Na wakati Yeremia alikuwa anaielezea hii siku, akaiweka sasa na uchungu mwingi sana kanisa la Mungu walinzi, kwa sababu bado kuna kitu hatujafanya. Si bure tunaambiwa I will go, inafaa kuenenda, si bure kanisa la Mungu. Ezekieli anapoweka, mtu ambaye anaitwa Yeremia anapoweka hatari ya siku za mwisho, ameiweka na uzito. Mwalimu wangu 36 kitabu cha Yeremia, sikiza venye anasema.
Naam.
Mwalimu wangu soma 30 inasemaje?
Yeremia, Biblia inasema, ulizeni sasa mkaone kwamba mwanamume, mkaone kwamba ndaanza mwelekezo wangu.
Sikizeni sasa mkaone kwamba
Biblia inasema, ulizeni sasa mkaone kwamba mwanamume atoa utungu wa uzazi.
Biblia inasemaje? Ulizeni sasa mkaone kwamba mwanaume. Mwalimu, hebu simama kidogo. Ezekiel anauliza watu, walinzi, habari? Hatujambo. Hamjambo? Hatujambo. Anauliza walinzi, mmeshawahi kutana na mwanaume mjamzito anaenda maternity akajifungue mtoto? Kama Yeremia angekuwa hapa tungemwambia Yeremia, hatujawahi kutana na mwanaume mjamzito ambaye anaenda maternity akajifungue mtoto. Alafu Yeremia anauliza, mwalimu, teremka na maandiko.
Mbona basi
Kama hamjawahi ona, mbona basi mimi naona kila mtu,
mnaona kila mtu anaweka mikono yake viunoni
kila mwanaume ameweka mikono yake kiunoni
kama mwanamke aliye na utungu?
kama mwanamke. Mwalimu fikisha pale. Sasa Yeremia anasema kama hamjawahi ona wanaume wakiwa wajawazito, mbona mimi ninaona wanaume wote wakiwa na uchungu wa kuzaa mwana? Na huu uchungu Paulo ameuongelea sana katika kitabu cha Wagalatia. Paulo alikuwa anaambia kanisa la Wagalatia, ninawaonea uchungu, uchungu kama wa mwanamke ambaye anataka kuzaa mwana. Lakini naamini sio Paulo, hata brother Muthama, hakuna hata mmoja ameshawahi pata uchungu wa kuzaa mwana. Hakuna hata mmoja mwanaume. Mimi hata sijawahi ona. Wacha hivyo Yeremia anauliza, sijawahi ona mwanaume akiwa mjamzito eti anaenda kujifungua. Sijawahi ona mwanaume mjamzito isipokuwa kwa sinema ilikuwa imechezwa kitambo na Arnold Schwarzenegger ati akiwa mjamzito akajifungua mapacha. Sijawahi ona mwanaume mjamzito anaenda ati akajifungue watoto. Hata sijui kama kuna mwanaume ameshawahi hisi huu uchungu. Huu uchungu mwenye anaujua ni wa mama ambaye ameshawahi jifungua. Na sijui huu uchungu unakuwa na muda gani mpaka ukatajwa ndani ya Biblia. Lakini siku moja mimi niliona kidogo huo uchungu wakati nilikuwa nimepeleka mke wangu maternity Nyahururu, mtoto wetu wa kwanza ni mimi nilipeleka yeye. Kwa hivyo tulipofika pale maternity, tukaenda pale waiting bay. Wakati huo wanaume hao tulikuwa tunafukuzwa. Nikaketi hapo, mke wangu akakaa hapo kwa maternity, tunasubiri nasi aje. Sasa tukiwa tumekaa hapo tunasubiri, kukaletwa mwanadada mwingine na yeye ambaye alikuwa ameletwa pale, lakini shida akabebwa na pikipiki, akarudishwa rudishwa barabara ya Mara, korogosho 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 koro. Sasa alipofika pale, uchungu alikuwa nao, mimi sijawahi, niliona kwa macho lakini sikuhisi kwa mwili. Juu alinifanya nitoroke hapo huyo mama. Juu aliinua mikono juu nikafikiria anataka kuimba wimbo huo, anasema anaweza. Alikuwa anainua mikono juu anapiga tu, anapiga tu, na nasi hana mchezo. Nasi alikuja, alikuwa anakuja hapa na shaka. Yule hata hana uchungu, anatoa wapi mdomo wa kulia? Huyo nikiona anapiga tu bado ako sawa, anaenda. Mimi nikatoroka, nikaondoka pale. Uchungu wa kuzaa mwana. Uchungu wa baba, Yeremia anasema aliona wanaume wote ile siku ya kuja kwa Bwana wamejishika kiunoni kana kwamba wanataka kumzaa mwana. Kanisa la Mungu, kuna jambo hatujafanya, na hapa tunasema tunasubiri Yesu aje. Anakuja kufanya nini? Na hatujahubiria watu. I will go. Kuna kitu tumefanya. Na ndio sababu tunacharijiwa na neno la Mungu na roho ya unabii. We have no time to lose. Mambo tunayaona mpaka hapa Kiambu tunayaona. Ni kitu gani tunafanya kwa sababu ya kuhubiria watu waweze kupata neno? Alafu unaweza fikiria ati kwa sababu Yeremia aliona wanaume wakiwa wajawazito, ati mtu alikuwa anajifungua katoto kazuri. Hebu sikia wale watoto walikuwa Wangu 26, 17, 18 kitabu cha Nabii Isaya.
Naam.
Sasa sikiza pale. Unaweza fikiria ati walionekana wanaume wakiwa wajawazito, ati kila mwanaume alikuwa anajifungua katoto kazuri. Sasa sikiza wale watoto walikuwa wanajifungua. 26, 17, 18 kitabu cha Nabii Isaya. Mwalimu wangu changamka haraka haraka. Inasemaje?
Kama vile mwanamke
Kama mwanamke mwenye mimba
mwenye mimba anayekaribia wakati wake wa kuzaa
anayekaribia wakati wake wa kuzaa aliposhikwa na uchungu
alivyo na utungu na kulia kwa sababu ya maumivu yake,
na kulia kwa ghadhabu ya maumivu yake,
ndivyo tulivyokuwa sisi mbele zako,
ndivyo tulivyokuwa sisi Bwana mbele zako.
ee Bwana.
Eh Bwana, endelea mwalimu.
18 ikasema, tumekuwa na mimba, tumekuwa na mimba, tumekuwa na mimba.
Inasemaje? Mwalimu rudia hapo. Mwalimu rudia tena. Mwalimu kama kidogo. Sijui kanisa la Mungu kama umeshawahi na mwanamke akiwa mjamzito. Mimi nimeshuhudia kwangu. Niko na tutoto tutatu na kengine hata akajamaliza miezi 7 kamwisho. Na kama kuna mtu ambaye anapangako vizuri akiwa mjamzito ni mwanamke. Uji asubuhi, mikorogo ya asubuhi, avocado ile nzuri nzuri ya hashi. Huku na kwetu Kikuyuni tunasema ni kutumberia, ni kutumberia. Kitu chochote kitamu kitamu, asali ile piwa, kwa sababu ya kenye kiko ndani ya tumbo. Sasa Biblia inasema ya kwamba sisi walinzi habari yetu ni kana kwamba tulikuwa wajawazito. Miezi 8 tukatumbeni. Na kisha tukapelekwa maternity ili tukaweza kujifungua. Na daktari anauliza, Brother Muthama, wewe unahisi mtoto anacheza, anachezea pande gani? Pande hii. Wewe unamsikia sasa ni wakati wa kujifungua. Sasa neno la Mungu linasema ni kana kwamba tulikuwa na mimba. Lakini wakati wa kujifungua tukajifungua nini? Mwalimu malizia andiko.
Biblia inaendelea ikisema, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo, upepo.
Inasemaje? Tulikuwa na uchungu lakini tumezaa nini? Ona sasa. Baada ya kutumbeka miezi 9, ukiwa umekaa pale unasubiri mtoto, ni upepo. Unauliza daktari, daktari mtoto anatoka? Daktari, mtoto, mtoto na mwana. Ukitoka pale kwa leba hakuna, umezaa upepo. Unauliza wapi mtoto? Hakuna, ulikuwa umebeba upepo. Miezi 9 na ulitumbelio na umezaa nini? Upepo. Sasa sisi Isaya anasema kwa nini watu walizaa upepo? Mwalimu malizia haya.
Biblia inamalizia ikisema, hatukufanya wokovu wowote duniani
Kwa sababu gani watu wakazaa upepo?